إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. أيها الأحباب، أيها الفضلاء، لا زلنا في صدد الحديث عن وصايا المصطفى صلى الله عليه وسلم. Ndugu Waislamu, bado tuko katika kuendelea kuzungumza wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa nyasaya ambazo alizohusia ummati wake ili wapate mwelekeo na mafanikio ya hapa duniani na kesho akhira, kwani ni wa'd wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila Muislamu na kila mwanadamu ambaye atafuata mwongozo wa Mola wake, basi hapana shaka atafaulu. Ayuha al-ahbab, ndugu zangu Waislamu, wasia huu ni upi ambao Aljumaa iliyopita tulianza kuuelezea? Ni hadithi aliyopokea al-Imam Ibn Hibban na akaisahihisha al-Allama al-Albani katika Sahih at-Targhib wat-Tarhib. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowauliza masahaba wake na kutaka kuwafundisha, ala ukhbirukum bishirarikum, ala ukhbirukum bishirarikum, qalu bala ya rasul Allah. Qal almashauna baina an-nas bin-namima, almufarriquna baina al-ahibba, albaghuna lilbura'i al-aiba au al-anad. Ndugu Waislamu, huu ndio wasia ambao tulianza kuueleza ndani ya khutba yetu ya Ijumaa ya wiki iliyopita. Ni maradhi mabaya ambayo yanayopatikana ndani ya mujtamaa ya wanadamu popote wanapoishi. Ni uvundo ambao mbaya unaenea katika mujtamaa wenye kutoa harufu mbaya za kuonyesha tabia na akhlaq ambazo Uislamu uliokataza. Ni kiungo kibaya ambacho chahitaji kukatwa endapo kitakuwa kiungo kama kile hakitaki kusikia na kufuata.
Watu ambao wako mbali na sifa mbaya za aibu kwa ajili ya annamima, kwa ajili ya ifsad. Ayuha alfudala, ndani ya khutba yetu iliyopita nukta ambayo tulizungumza ni takriban ni mbili. Ma hiya an-namima wa man an-nammam wa ma sifatuha. Ma hiya an-namima, man an-nammam? Tulieleza nammam fattani ni mtu ambaye gani? Tukasema ya kwamba ahlul ilm wakasema ya kwamba huwa alladhi yaqumu binaqli al-kalam baina an-nas liyufarriqa bainahum liyufsida bainahum liyulqi al-adawata wal-baghdha baina al-ahibba. Nammam mfitinishaji huwa alladhi yaqumu binaqli al-kalam, mwenye tabia ya kutukua maneno baina an-nas, baina ya watu, akatukua maneno ya huku akapeleka huku, lengo nini? Liyufarriqa bainahum, ili kufarikisha watu, liyufsida bainahum, kuleta ufisadi baina ya watu, liyulqi aladawata walbaghdha, na kuleta uadui na chuki baina alahibba. Ayuha alahbab, hapana shaka kila anayefahamu na kueleza taarifu ya annamam ajue ya kwamba ni tatizo ambalo liko katika mujtamaa wetu, kama tulivyoeleza katika juma iliyopita. Je, tabia kama hii imesalimika ndani ya majumba yetu? Tabia kama hii imesalimika katika mujtamaa wetu? Tabia kama hii imesalimika katika sehemu zote ambazo watu wanakuwa pamoja? La, wako watu ambao wabaya, makhabith, wenye tabia kama hii, na sifa zao ndani ya juma iliyopita tulizitaja kwa mujibu wa adilla ndani ya Qur'an na ahadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa sifatuhu, sifa za nammam, lahu wajhan wa lisanan. Nammam fattan ni mtu ambaye kawaida ana nyuso mbili na ana ndimi mbili. Ana nyuso mbili, nyuso moja huwaonesha hawa, akaenda kwa hawa ana nyuso fulani, na akaenda kwa hawa ana nyuso fulani, na ana ndimi mbili, akaenda kwa hawa azungumza hivi, na akaenda kwa hawa azungumza hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim akasema, inna min sharri an-nasi dhal wajhaini, miongoni mwa watu waovu dhal wajhain ni mtu mwenye nyuso mbili. Yati haulai biwajhin wa haulai biwajhin, huwajia hawa kwa nyuso hii akiwapaka mafuta, na akaenda kwa hawa akiwapaka mafuta. Tabia mbaya, na ndio Allah ndio tabia aliyosifu nazo wanafiki. Wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Watu sampuli hii wabaya wametajwa na Allah katika sura, katika Qur'an. Wa minan nas man yu'jibuka qawluhu fil hayati ad-dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladdu al-khisam wa idha tawalla sa'a fil ard liyufsida fiha wa yuhlika al-hartha wan-nasl wallahu la yuhibbu al-fasad. Wa idha qila lahu ittaqillah akhadhathu al-'izzatu bil-ithm fahasbuhu jahannam wa labi'sa al-mihad. Ayuha al-fudala, hii ndio sifa na haya ndizo ndizo sifa za watu kama hawa. Kalamuhu ahla min al-asal, mtu fattan maneno yake ni matamu kuliko asali. Wa qalbuhu aswad min az-zift, na moyo wake mweusi mweusi kuliko zift, lami, namna ulivyo mbaya. Ayuha al-fudala, ahibati fillah, maashir al-ahbab, hadha maradun wa hadha huwa an-nammam wa hadhihi hiya sifatuhu. Nammam ni huyu, sifa zake ni hizi, kama Shaka na hakuna yeyote ambaye atasema maradhi kama haya hakuna. Ikiwa hayakumpata yeye, yanampata mwenzake, na ikiwa hakuna kwake, kwa ndugu yake yako. Ikiwa ni maradhi yako katika umma, dawa na suluhisho ya jambo kama hili ni nini? Wallahi, kuna watu ndio tabia yake, aweza akapanda ndege mahali fulani mpaka akana mahali fulani kwenda kupeleka fitna tu, hakuna jingine. Hii tabia iko. Aweza akapanda gari yake kutoka mji mpaka mji, lengo kwenda kupeleka fitna. Akhi karim, namima itakupeleka wapi wewe? Wajua hasara yake, wajua hatari yake itakayokupata hapa ulimwenguni na kwenye kabri na kesho mahshar. Subhanallah. Ayuha alfudala, ma wajibuka ash-shar'i اتجاه النمام؟ Habib, ma wajibuka ash-shar'i? Mimi na wewe kama Muislamu, wajibu wako katika kisheria ni upi? Ufanye nini endapo amekujia namam? Kwa sababu namam maneno yale habaki nayo akakaa nayo peke yake, la, huyachukua ili yafanye kazi, ende akayapeleke kwa mtu mwingine, ende akayapeleke kwa mtu ambaye ajua kati yatamuathiri na yataleta adhaa. Yaweza mwenye kupelekewa ikawa ni wewe, ikawa ni mimi, na ikawa ni yule. Idhan ma wajibuka ash-shar'i ittijahu an-namam? Je, wajibu wako wa kisheria endapo mtu amekuletea fitna, utainuka mpige pamoja? Utainuka mpe congratulation? Utatoa pesa umtuzo umwambie ahsanta waldan? La, Uislamu una njia yake ambazo ulizoweka ya kukata mziki huu wa fitna. Na wallahi lau kama njia hizi zingekuwa zatumika, hakungekuwa na ufisadi na furqa baina yetu sisi, kwa sababu vita vya furqa mara nyingi zaja kwa ufisadi. Awalan, akha al-Islam, yaqulu al-allama Abu Islam Taha bin Abd al-Wahid rahimahullah fi kitabihi Al-Aqidatu Awalan law kanu ya'lamun, asema mwanachuoni huyo, ya akha al-Islam, idha jaaka namamun yanummu lak, anapokujia mtu wa fitna akikuletea fitna, yankulu laka kalaman an akhik, ankuchukulia maneno kutoka kwa ndugu zake, fama huwa almatlubu minka shar'an? Suala ni kwamba je, kisheria jambo gani ambalo ni wajibu kwako wewe kufanya? Ashakuja mtu ashakwambia maneno ya fitna, kisheria ni nini? Awalan, jambo la kwanza, alla tusaddiquhu fima yaqul. Unapohisi ndugu yangu Muislamu maneno ni ya fitna, la tusaddiquhu fima yaqul, usimsadiki kwa yale ambayo anayoyasema, li'annahu namam, kwa sababu ni mtu wa fitna. Wanamamu mardudun shahadatuhu, namam ni mtu ambaye ushahidi wake siku zote vitu ambalo la fitna haukubaliwi kabisa katika sheria. Fasik, huyo mtu ni fasik, la yu'khadhu minhu, usichukue kauli yake. Na ndio Allah akatwambia katika sura Al-Hujurat, ya ayuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ayuha al-fudala, ma wajibuka ash-shar'i ittijahu an-nammam? Ndugu yangu Muislamu, ni wajibu wako katika sheria endapo atakujia mtu ambaye kukuletea maneno ya fitna. Thaniyan, jambo la pili, an tanhahu amma yaqul, anapokuletea fitna sheria ya kwambia mkataze na yale ambayo anayasema, mwambie wa an tansahahu, mpe nasiha, bal wa an tuwabbihahu, mkemee ya kwamba hiyo si tabia nzuri, mkemee. Lima, kwa nini? Lianna Allah ta'ala yaqul, Allah yuwasema katika sura Luqman, wa'mur bil ma'ruf wanha Anil munkar, amrisha mema na ukataze maovu. Na hili la kumkemea na kumkataza na kumnasihi ni katika amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar. Mwambie si maneno ambayo ni mazuri, mwambie kuchukua maneno ya uadui ni mabaya. Wad-din an-nasiha. Thalithan, jambo la tatu ambalo Muislamu atakalifanya ya kwamba kukabiliana na yoyote ambaye atakayemletea fitna, ya kwamba alaika an tubghidahu fillah, wewe ni lazima ikiwa hatokanyika na nasaha ukampa asikii, mchukie kwa ajili ya Allah, li'annahu baghidun, kwa sababu yeye ni mtu ambaye amechukiwa kabisa. Mchukie na ikiwezekana mkate. Wewe bwana, tabia hii bado unayo ya kutukua maneno huku na huku, ya kuleta fitna, mkate kabisa. Li'annahu yanshuru alfasad fil ard, kwa sababu yeye ni mtu ambaye kazi yake ni kueneza fisadi katika ardhi. Wallahu azza wa jalla la yuhibbu alfasad, Allah hapendi ufisadi, wala yuhibbu almufsidin. Na namam ni mtu ambaye mwenye tabia hii. Ayuha alfudala, twataja je maradhi haya tutayamaliza vipi katika mujtamaa? Namima, fitna, usengenyaji, maneno ya urongo ni maradhi mabaya. Majumba yaharibika, watu wanateta kwa sababu ya namima. Ma wajibuka shar'i ittijahu an-nammam, ni nini ndugu yangu Muislamu wajibu wako wa kisheria juu ya mtu ambaye ni namam? Almatlubu minka, linalotakiwa kwa ndugu yangu Muislamu anayekuletea maneno ya manam, alla tusiu dhanna fi akhika, usimdhanie yule ndugu yako ambaye unaambiwa ansema maneno kadhaa juu yako, mwanzo usijaribu kumdhania dhanna mbaya. La tusiu dhanna bi akhika, usimdhanie dhanna mbaya ndugu yako alladhi nukila anhu alkalam, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala naha an isaati dhann, Allah amekataza watu kudhaniana vibaya, na ndio akasema katika suratul Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithmun. Unapoletewa habari Naaman akwambia kadhaa, asema kadhaa, usianze kuchukua dhanna saw kwa ndugu yako kama yule, bali wajib wewe ufanye nini? Naam, bali wajibu alaika an tuhsina adh-dhanna bi akhika al-ghaib, wewe wajibu wako ni kuwa na dhanna nzuri kwa yule ndugu yako ambaye hayuko, kuwa na dhanna nzuri. Hivi ndivyo Allah alivyotuambia, akasema katika suratu An-Nur, laula isami'tumuhu dhanna almu'minun walmu'minatu bianfusihim khaira wa qalu hadha ifkun mubin. Tulitaja katika mambo ya mazingatio ni kisa cha kusengeziwa na Aisha. Baadhi ya watu wa Madina waliposikia yale maneno wakaanza kuyasambaza. Allah akawaambia, mwajua ya kwamba huyu ni mke wa Mtume, ni mtu ambaye wa heshima zake. Kwa nini ya kwamba nyinyi mliposikia hamkuanza kuwa na dhanna nzuri? Hili ni funzo ndugu zangu, si kwa wale ambao iliwateremkia aya hii peke yao, la, bali mpaka sisi na ila yaumi alqiyama. Popote unaposikia habari, kwanza usitukue masala ya dhanna sawi, kuwa na dhanna nzuri. Walibratu biumumi llafzi la bikhususi sabab. Ayuha alahbab, ayuha alfudala, ma wajibuka alshar'i ittijahu an-nammam, ni nini wajibu wako wa kisheria, ndia ya kisheria atakaofuate dhidi ya mtu ambaye namam? Wasema ahlul ilm, ihdhar an yadfa'aka ma sami'ta min an-nammam an tatajassas ala akhika al-ghaib. Tahadhari isipelekee habari ambayo unaletewa wewe ukaanza tabia ya kuchunguza chunguza. Tajassus ni jambo ambalo lililokatazwa katika Uislamu. Wewe tulia, kuwa na subra. Allah asema wala tajassasu, wala msifanye ujasusi. Vile vile ndugu zangu Muislamu, ihdhar an taquma binaqli hadha alkalam ila ghayrika fatakuna namaman mithlahu. Tahadhari Unapoletewa habari ya fitna na wewe habari kama ile ukaanza kuichukua ukaieneza na kuitapakaza, na wewe ukawa ni fattan na namam vile vile. Wewe unaletewa habari, anza kutulia na usichukue habari kama ile ukaanza kuitangaza na kupeleka message katika magroup za WhatsApp na mengineo. La, usije ukawa ni namam. Angalia mfano Umar ibn Abdul Aziz aliletewa habari na mtu, akaambiwa ya Amira al-Mu'minin, kuna mtu akwambia wewe kadhaa kadhaa wa kadhaa. Akamwambia yule bwana, sikiza mcha Mola wako, imma matatu, ikiwa wewe ni mrongo unayosema utaingia katika aya in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, na ikiwa unayosema ni kweli utaingia katika aya fala tuti' kulla hallafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lilkhair mu'tadin athim. Na ama ikiwa huko katika hawa, tub ila Allah, tubu kwa Mola wako. Yule bwana akatubu kwa Mola wako. Ayuha al-ahbab, hizi ndiyo njia sita za kisheria ambazo Muislamu atakazifuate wakati unapokuja maneno ya fitna ukaletewa, hata kama atakuwa ni mkeo fitna ile iletewa. Tahadhari, tahadhari, chukua njia sita ambazo za kisheria na utakuwa mwenye kusalimika. Ayuha alfudala, ayuha alahbab, ndugu zangu Waislamu, annamima khuluqun sayyi, jamani, tabia ya fitna na kutiana fitna na kupeleka fitna, khuluqun sayyi, ni jambo ambalo ni mbaya na ni tabia ambayo ni mbaya. Ayuha namam, ewe ndugu yangu Muislamu ambao unaomba na tabia ya fitna na kuchukua maneno ya fitna, i'mal ma shi, wewe fanya utakavyo, fa ila Allahi almarji, marejeo ni kwa Mola wako utarudi. Wal adhabu fil qabri yantadhiruka, na ujua ndugu yangu ambayo mwenye tabia kama hii, al-adhabu fil qabri yantadhiruka, kwanza kabisa adhabu ndani ya kabri ya kungojea. Mwenye tabia kama hii, ndugu zangu Waislamu, ana adhabu kali katika kabri. Hadith aliipokea al-Imam Ibn Hibban, akaisahihisha al-Imam al-Albani katika Sahih at-Targhib wat-Tarhib. Asema Abu Huraira radhiyallahu anhu, kunna namshi ma'a Rasulillah, tulikuwa tutembea na Mtume sallallahu alayhi wasallam, famararna ala qabraini, tukapita kwenye makaburi mawili. Abu Huraira asema faqama, Mtume akasimama, faqumna ma'a, nasi tukasimama. Tuliposimama, Abu Huraira asema wajaala launuhu yataghayyar, mara mwana Mtume abadilika, yuwaiva yuwa mwekundu, hatta ru'ida kummu qamisihi, mpaka kanzu yake mikono yake ikawa tikisika na mikono, namna alivyobadilika na namna ghafla mbadilika. Faqulna, Abu Huraira asema tukamwambia Mtume, ma laka ya Rasulullah, una nini? Mbona mbadilika? Mtume akawaambia, ama tasma'una ma asma'u, ma asma', ama tasma'un ma asma', jamani hamusikii kile ninachokisikia mimi sasa hivi? Ama tasma'una ma asma', hamusikii ninachokisikia mimi? Qulna, asema tukasema, wama dhaka ya nabii Allah, kwani kuna nini hatusikii? Mtume alikuwa aisikia adhabu al-qabri, watu wengine hawaisikii. Ni katika mambo ambayo maksus alipewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawaambia, hadhani rajulan yu'adhabani fi quburihima adhaban shadidan fi dhanbin hayyin, hawa watu wawili yu'adhabani fi alqabri adhaban shadida, waadhibiwa jamani katika kabri adhabu kali, fi dhanbin hayyin, kwa dhambi ambalo dogo kabisa jepesi limesababisha adhabu kali ndani ya kabri. Mimi na wewe tumuomba Mola wetu kila baada ya tashahhud, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr wa min adhabi an-nar Akamwambia fima dhalik, kwa nini? Naam, Mtume akamwambia kana ahaduhuma la yastanzihu min albawl, mmoja wao alikuwa akaenda kukojoa hajichungi mikojo yake, yuwakojoa teke za mikojo zamrudia kwenye nguo na kwenye mwili, ikawa ndio sababu. Wakana al-akhar, na huyu wa pili yu'dhi an-nasa bilisani, ana tabia ya kuudhi watu kwa ulimi wake, ndama mchafu, audhi watu maneno mbabaya, wayamshi bihim binnamima, na akizunguka na maneno na fitna baina ya watu, ndiyo sababu ya kuadhibiwa. Fadaa bijaridataini min jaraid an-nakhl, akaitisha mitagaa miwili ya matende akaiweka katika kila kabri tagaa. Masahaba wakamwangalia wamwambia, wa hal yanfa'uhum dhalik, hawaadhibiwa adhabu kali. Wewe ya Rasulullah wachukua mataga ya mti wa mitende mibichi waweka kila mmoja katika kabri, je, hili litawafaa au litaweza kuwaondolea adhabu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam, yukhaffifu anhuma ma dama ratibatayn, yukhaffifu anhuma, hii haya miti miwili itakhafifisha ile adhabu ya kabri maadamu itakuwa bado ni mibichi. Na hii ayuha al-a'dha, tanbih ahli ilmi watuambia kuweka miti kwenye kabri ya maiti baada ya kuzika, hii ilikuwa ni katika khususiyat ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala si katika watu wote. Ayuha al-fudala, ayuha al-ahibba, ala ukhbirukum bishirarikum المشاؤون بين الناس بالنميمة، المفرقون بين الأحبة، الباغون للبراء العيبة. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. أيها الأحباب، ndugu zangu Waislamu, tumeona namima namamu nani, namam ana sifa gani, na dawa ambayo Muislamu ataka aitumie endapo utaletewa habari kama hii ya fitna. Baki kumaliza nukta ya mwisho, nayo nasihatun liman nukila anhum alkalam. Kuna huyu watatu ambaye alidhulumiwa, namam, tusamtaje na sifa zake, yule ambaye anayepelekewa yale maneno, tusataje hatari ya maneno kama yale kuyachukua, ni vipi atakayo alifanye. Je, huyu ambaye alidhulumiwa, na taban waliodhulumiwa ni wengi. Kuna wanawake wako majumbani wameachwa kwa sababu ya fitna, na wakati mwingine fitna zatoka kwa wifi na zatoka kwa mafia, basi tu hamtaki. Ni kweli ama sio? Majumba wanawake wake zetu ndio katika watu waliokuvunja haya majumba. Wewe baba ukapelekewa habari, wewe mume ukapelekewa habari, usizichuje na kuziweka katika misingi ya kisheria, talaka, ukamdhulumu mtoto wa mtu, ukamdhulumu mke wa mwanayo, wewe baba, kwa kuamrisha mtoto wako yani amu wako pasi na kuzingatia. Ayuha alfudala, nasihatun liman nukila anhu alkalam, nasaha tawapa kwa wale watu ambao watakuwa ni wenye kudhulumiwa, wakasingiziwa urongo, wakasingiziwa maneno mabaya, ikawa ni fitna. Yapi ambayo ndugu yangu Muislamu ya kwamba utayafanya katika kusubiri endapo msiba huo unkupata, waweza ukapigwa vita, yule ni mbaya, si maneno ya kweli. Waweza ukaatishwa kazi kwa maneno ya fitna, aweza akaatwa kwa maneno ya fitna. Nasihatun liman nukila anhu alkalam, asema mwanachuoni Abu Taha, Abu Islam Taha bin Abdul Wahid rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Aqidatu Awalan Law Kanu Ya'lamun.
Akieleza nasiha kumpa yule ambaye aliyesingiziwa katika jambo kama haya, aseme ya kwamba wa aqulu lilburaa, nasema wale watu ambao wako mbali na fitna, alladhina nukila anhum alkalam, ambao maneno yalinukuliwa, wa hum buraa, hali ya kwa wao wako mbali. Kwanza, istainu billah ala fi'li namamin, istainu billah, mtakeni msaada Allah subhanahu wa ta'ala na mumstakie kwa vitendo za watu wa fitna. Fa innahu man ista'ana billah aanahu, kwani mwenye kumtaka msaada Allah, Allah atamsaidia. Allah yatawalla Allahu ad-difa'u ankum, Allah subhanahu wa ta'ala atasimama kukudafi wewe ndugu yangu ambaye ulioathirika na maneno ya fitna ambayo uliosingiziwa. Allah sema katika Qur'an, inna Allah yudafi'u 'anil ladhina amanu, Allah subhanahu wa ta'ala anawafanyia difaa na kuwatetea alladhina amanu, wale ambao walioamini. Kwa hivyo jambo la kwanza, istainu billah ala fi'li namamin. Ayuha alfudala, maradhi, disease, mnuko, kidonda kilichoko katika msama ya kueneza fitna mpaka ndani ya msikiti, mpaka ndani ya sufufu za dawa na mpaka kila mahali. Na nasema kuna watu hutoa pesa akapanda ndege, enda mahali fulani, apeleka barua, enda mahali fulani, kwenda kutetea fitna ili maslahi manake yamtoke yule ayapate yeye. Ayuha alahbab, thaniyan tawakkalu ala Allah, wale ambao walioathirika na fitna mtegemeeni Allah, lianna Allah azza jalla yaqul waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, anayemtegemea Allah, Allah ndiye mwenye kumtosheleza, yuko zaidi yake yeye. Alaysa Allahu bikafin abdahu, je, hakuwa Allah ni mwenye kumtosheleza? Halafu jambo lingine, mtu anapojua ni fitna isimbabaishi, maadamu ya kwamba yuko katika haki, amwelekee Allah. Sababu jambo moja jamani, yataka tufahamu, hizi nyoyo anayezimiliki ni Allah. Namna wanadamu akatembeza chuki, akatoa pesa, akafanya kampeni, afanye anavyotaka, watu wamchukia fulani na ilani, lakini Allah akasema kwamba hii Allah ndiyo muqallib alqulub, Allah ndiyo mwenye kuzikatwa nyoyo. Nyoyo za waja Allah akizielekeza kulia, hakuna mwanadamu aje na silaha na mabomu asiondoe asipeleke kushoto, na asipeleke kushoto hakuna mwanadamu anaweza kuziondoa. Bas, alaysa Allahu bikafin abdahu, je, hakuwa mja mwenye kumtosheleza yani ya kwamba mja wake? Ayuha alfudala, nasihatun liman nuqila anhu alkalam. Thalithan, ayuha alburaa, enyi watu ambao mlioko mbali na fitna, mulosingiziwa, isbiru ala qawli namamiyin, usbiru, sibirini kauli za watu wa fitna. Kwa nini? Faaqibatu su ala ruusihim, mwisho wa watu mafatani uko kwenye kichwa chao. Wadairatu taduru alaihim, na fitna ile itakuja mzunguka. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi, la tattabi'u awrati almuslimin fa innahu man tatabba'a awrata akhihi tatabba'a Allahu awratahu wa man tatabba'a Allahu awratahu fadahahu walau fi jawfi baytihi. Mtume asema msione tabia ya kuandama aibu za watu. Yoyote ambaye atakuwa na tabia ya kuandama aibu za watu, Allah atamfedhehe na kumuazirisha ndani ya nyumba yake. Ayuha alahbab, isbiru ayuha alburaa, subirini kabisa. Bali Allah asema katika sura At-Tur, wasbir lihukmi rabbika fa innaka bi'ayunina, subiri hukmu ya Mola wako, wala uko mbele ya macho yako. Ambiwa Mtume, wasbir ala ma yaqulun wahjurhum hajran jamila, subiri na wanayosema, wewe endelea na yako, uwagure taratibu. Haya ndiyo mafunzo ndugu zangu, usianze kuikabili fitna.
Ukapigana, fuata haya na akiba yako utaiona. Ayuha alburaa, ndugu zangu ambao buraa, antum yawma alqiyama ta'khudhuna min hasanatihim, siku ya kiyama nyinyi ambao mnasubiziwa na fitna mtakwenda chukua na thawabu za wale ambao waliowafanyia fitna. Bewacha kwa hadithi ya Muslim, atadruna man al-muflis? Taban mwaijua hadithi ya muflis, atakayekuja siku ya kiyama ansali, amfunga, anjenga msikiti, amfanya kheri, lakini hapo na hapo huku atukana watu, tabia yake mbaya, huku amwaga damu, huku amfanya hivi, mema yake yote wapawe wale ambao aliwadhulumu. Je, ndugu yangu Muislamu, itakuwa ni hasara au si hasara kwako? Ayuha alfudala, ayuha alahbab, ndugu zangu, annamima ni tabia ambayo ni mbaya kwa kila ambaye aliondo nayo, mwenye nayo, unayemjua, mwambie matatu, fedheha itampata katika ulimwengu. Hilo la kwanza. La pili, adhabu ya kabri ya ngoja kwa sifa ya namima. Na ya tatu, wema wake aliofanya utakwenda ukapatuko kesho akhira. Ala ukhbirukum bishirarikum, je, nisiwaambie muovu katika nyinyi nani? Alladhi yas'a bin namima, yule ambaye ana tabia ya kwenda na fitna baina ya watu. Almufarriquna bil ahibba, mwenye kutenganisha watu wanaopendana. Albaghuna lilburaa al'anad. Ayuha alahbab, maradhi mabaya, kidonda kibaya, muozo na mnuko ni maradhi katika mjtama yanayorudisha watu nyuma na kutokwenda mbele. Wewe huna kazi ya kufanya, kazi ni kukaa barazani na fitna, kazi ni kuingia msikiti na fitna, kazi kutembea ndani ya mji na fitna. Ihdhar, tahadhari ndugu yangu Muislamu, tabia hiyo ambayo unayofanya si tabia ambayo ni nzuri. Allahumma altufna fima jarat bihi al-maqadir wa hawwin alayna kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir. Kabla ya kumaliza khutba na matangazo mawili. Tangazo la kwanza, ndugu yetu mmoja katika maratibu wetu msikitini hapa, Mustafa